Siku nyingine tena tunakutana hapa kupeana taarifa mbalimbali zinazotokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangazia Dar es Salaam Afrika na Feisal Salum mchezaji wao. Kama unavyojua kumekuwa na mgogoro kati ya Dar es Salaam Afrika na Feisal Salum mchezaji huyo ambaye anatokea pale visiwani Zanzibar. Twende tukaone mgogoro huo, kwani jana tu walikuwa katika ofisi za TFF katika kamati ya hadhi za wachezaji. Ilikuwa ni siku ambayo shauri la mgogoro wa kimkataba kati ya Feisal Salum Feitoto na timu yake Dar es Salaam Afrika ilikuwa linajadiliwa tena TFF kwa mara nyingine. Pande zote mbili zilifika kwa maana ya mwanasheria wa Yanga Simon Patrick akiwa ameambatana na CEO wa Yanga Andre Mtine. Lakini Feisal aliambatana na Jasmine Lazaki na mwanasheria Fatuma Karume maarufu kama Shangazi. Mwanasheria wa Yanga muda mchache baada ya kutoka katika ukumbi wa mkutano wa TFF waliongea kuwa sakata hilo kutokana na sakata hilo ni kutokuelewa sheria tu, lakini hili swala limeshamalizika. Hapa mwanzoni walifungua kesi mara ya pili wakaomba marejeo. Kilichofanyika ni kile kile tu. Pingamizi lililowasilishwa na ni kwamba kamati ile imesikiliza shauri hili mara mbili na shauri hili mara mbili na maamuzi ni yale yale. Kwa hiyo kamati haina mamlaka tena ya kusikiliza. Basi sisi tunashauri watoe majibu ila ili kwa Tanzania hii kesi inaweza iweze kushughulikiwa. Kwa hiyo huyo ni Simon Patrick mwanasheria wa Dar es Salaam Afrika akieleza namna ambavyo mambo yalikuwa. Kwa hivyo mwanasheria huyo ameenda mbali zaidi akisema kwamba kwa hapa kesi hii imefungwa, labda wakitaka kuendelea zaidi kutafuta haki yao labda waende CAS. Huyo ni Simon Patrick akieleza hayo baada ya kutoka kwenye kamati hiyo ya haki za wachezaji. Sisi kama Nini Media tunaendelea kukupa update ya kesi hii, tufuatilie.